Amani itokayo Mungu Baba iwe na ninyi nyote. Tunasimama tunasoma neno la Mungu mara moja. Tunachunga ufungue Biblia yako, jua ndio naambia usome. Aya pili. Ninaomba umwambie basi wewe Mkristo ndio utaambia mzee wa kanisa neno la mwaka. Wengi akilisahau ni kusema amesahau madaraka yake. Tuko tayari? Tunasoma sote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema tunasoma sote kwa sauti katika jina la Yesu.
Amen.
Moja, mbili, tatu, twende.
Dans les temps à venir, Jacob prendra racine.
Yakobo atatia mizizi, Israeli atatoa maua na kuchipuka, nao watajaza uso wa ulimwengu matunda.
Israël sera des fleurs et des rejetons, et il remplira le monde de ses fruits. Amen.
Amen. Sauti haitapata. Kazi itapata. Bwana abariki mtu mmoja hapa.
Amen.
Inazungumzia, ninasema Mungu abariki mtu mmoja hapa.
Amen.
Tuko tunaleta tafsiri ya hili neno ambalo Mungu ametupa la mwaka. Na tumezungumzia, tumesema ni neno la unabii, na kama ni neno la unabii linadai maombi na mafuta. Amen.
Amen.
Biblia inasema neno la Mungu linakuwa safi mara saba kila siku.
Ndio.
Watu hawayanipa masikio bado. Neno la Mungu linakuwa safi mara saba kila siku.
Siku.
Ninasema neno la Mungu liko safi mara saba kila siku.
Amen.
Hata tulirudilie siku zote za mwaka hili moja, kila siku litakuwa na tafsiri yake na kila siku litakuwa na unabii wake.
Amen.
Lile lile, lakini litakuwa na mafuta yake tofauti na ya juzi na ya jana. Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu ametuambia atatutendea mambo matatu katika mwaka wa 2021 na maisha yetu yote ya baadaye.
Amen.
Yaani Isaya 27 na aya ya 6 sizo habari za mwaka huu tunaoanza. Yaani hili neno linatuanzisha historia mpya ya maisha.
Amen.
Ndio maana linaanza na neno inasema siku zijazo. Inamaanisha kuna zenye zimepita, lakini zimepita pamoja na mambo yake yote. Yaani zimeisha na hali yake na tabia yake na jinsi zilivyokuwa, na kwetu yenye tuliishi katika zile siku inageuka historia.
Amen.
Inageuka hadithi, lakini zile zijazo zinakuja na historia nyingine nyingine.
Amen, amen.
Nazo zinasindikizwa na neno la kwanza ni kwamba tutatoa mizizi.
Amen.
Lakini nyuma ya mizizi maua yatachanua, na nyuma ya kuchanua tutachipuka, na nyuma ya kuchipuka kuna matunda.
Amen, amen.
Sasa neno hili haliwezi kutimizwa na hakuyafanyika aya ya kwanza. Amen. Sasa watatutendea katika siku zijazo, lakini saa zile siku kabla zianze kuna siku. Amen. Kabla siku zetu zianze zenye kutuletea historia mpya, zitaanzishwa na siku. Alafu siku hiyo ni siku ya Bwana mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Haiko siku yangu. Mbele zile siku zangu zianze, zitakuwa zimekuwa introduced, zimeanzisha na ujio wa Bwana mwenyewe.
Amen.
Niko kwa aya ya ngapi? Asante. Ya sura ya ngapi? Ya kitabu gani? Haya. Sasa ujio wa Bwana mwenyewe atakuja na nini basi? Sasa ule upanga.
Utakuwa uko na qualité ngapi? Ah, kumbe mngali wazuri, wanafunzi wazuri. Sasa ule upanga utakuwa upanga utakuwa mkali, lakini utakuwa mpanga mkubwa, lakini utakuwa upanga wenye nguvu.
Mkali, mkubwa, wenye nguvu. Amen.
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 Sasa kazi ya ule upanga itafanya kazi mbili, itaadhibu, lakini kuna mwenye anaweza adhibiwa na atapona. Kuna mwenye anaweza kata na ule upanga na baadaye atenda kwenye matibabu, atatunzwa, atapona. Lakini ule upanga ukishamaliza kuadhibu, haitaachia pale, itaua.
Amen.
Alafu itamuua nani?
Leviathan.
Itamuua Lewiathani, adui asiyeshindikana na mwingine yeyote ule isipokuwa Bwana mwenyewe.
Amen. Amen.
Chapa makofi, sema amina. Kuna mambo mawili nitayazungumzia, sio nitazungumzia, nitayakumbusha kabla nizungumzie neno la leo. Alafu mambo mawili mtakayoyaelewa ni kwamba aya ya 6 haiwezi kutimizwa bila aya ya kwanza.
Amen.
Yaani kusema kusudi tupate haya matokeo yaliyo kwa aya ya 6, nayo ni gani? Israeli, yani Yakobo, atie mizizi, lakini pia nyuma ya mizizi yake achanue maua, achipuke na azae matunda, itaeneza dunia. Hawezi kuona mambo haya isipokuwa hii aya ya kwanza itimizwe kwanza.
Amen.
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 En d'autres termes, hatutaenda fasi katika ahadi, katika agano, en dehors ya presence ya Mungu.
Amen.
Kila mtu yeyote aliye hapa anataka Mungu unibariki, Mungu uniinue, Mungu nipe ndoa, Mungu nipe kazi, Mungu nilinde, Mungu nichunge. Ili neno linataka lionye Wakristo wana yote, liwaambie hivi: hamuwezi pata baraka za Mungu na mnamkataa Mungu mwenyewe.
Ndiyo.
Maamina zikapunguka juu, haiko tena muinuliwe mwende Ulaya, mwende Uvira. Hamjambo.
Jambo.
Nini inasababisha baraka zipunguke katika makanisa leo? Ni kwa sababu watu wanataka wainuliwe, wanataka wabarikiwe. Mais principe, les lois spirituelles, kuna sheria za kiroho, kuna shurti za kiroho,
Ndiyo.
kuna principe zenye Mungu anaweka atepeke, hauzishiki, haufikirie ile, hata kama iko permanent na Mungu ana uwezo ya kuitenda, me haitendi ovyo ovyo, habariki ovyo ovyo, hainue ovyo ovyo, hatendee mtu ovyo ovyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuko principe
Ndiyo.
ya les lois à suivre.
Ndiyo.
Mtu aliyewaoda wa kwanza, nakosa usemi kama mwalimu anasema mtu, lakini niseme nitoshe mtu niseme aliye na oda wa kwanza ni Mungu.
Ndiyo.
Wa kwanza anayeheshimia mstari bila kwenda kushoto wala kulia ni nani? Ni Mungu. Hata ujichore namna gani, kama hauheshimie maprincipe, hauwezi fikia ile kilele.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Ninasema amen.
Amen.
Unasikia kama tafsiri ya leo inageuka basi.
Ndiyo.
Geukia nipe kila siku itakuwa na mafuta yake tofauti. Mungu anataka tuambie kusudi tupate mizizi, tuote, tutoe matunda na ienee ulimwengu mzima. Ni pamoja na Baba ndipo tutafanikiwa, ni pamoja na Mungu ndipo tutainuliwa. Kuko prinsipe mbili. Mambo ya Nyakati ya Pili sura, nikumbushe, sura ngapi? 20 na aya 20. Nani amepata?
Mambo ya Nyakati nyo Kronike.
Twende haraka. Mambo ya Nyakati ya Pili Sura 20 na aya ya 20. Soma pastor nisikize.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka,
Njoo pale kweli.
Yehoshafati akasimama akasema,
Ngoja nichunguze vizuri. Itakuwa unasoma wapi?
Mimi sikusikia.
Sura 20. Na ndio pale ni pale tu. Soma tu itakuwa kumwisho. Twende tu.
Chronique, 2 Chroniques 20 20.
Haya.
Mpaka 20.
Ndio. Ndio.
Il se mit en marche de grand matin pour le désert de Tekoa.
Uko wapi pastor? Ndio, na njoo hii C yake ndio mimi natafuta. Twende.
À leur départ, Josaphat
Ngoja kwanza pastor.
moi Juda.
Tutege masikio pale, pale ndio niko natafuta tupate principe. Amen.
Amen.
Wangapi wanatamani wawe na mizizi? Wenye wanataka maua, wenye wanataka waeneze matunda. Geukia aliye pembeni mwambie kuko principe.
Kuko principe.
Kanuni bwana.
Andeoro ya ile principe, kiburi yako haitakufikisha.
Kweli kabisa.
Burefu yako haitakufikisha.
Ndio.
Nguvu zako hazikufikishi.
Ndio.
Mabombasi yako haikufikishi, madhaifu haikufikishi, madharau haikufikishi, mpaka pale utakapoheshimia neno hili utapafika.
Ndio. Amen. Amen.
Soma. Nisikieni. Twende.
Sikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu.
Prinsipe ya kwanza. Soma pastor.
Mwaminini Bwana.
Tia kidole pale.
Confiez-vous.
Prinsipe ya kwanza. Ambia aliye pembeni, amini Bwana.
Amen. Amini Bwana.
Habaelewa hata. Geukia tena pembeni, ambia prinsipe ya kwanza, amini Bwana.
Amini Bwana.
Siku ya kwanza amini.
Amini Bwana.
Amen, amen.
Uende kushoto, uende kulia, nisiseme ubatizwe. Nisiseme uingie msepa, uingie msepa, uingie kadafu. Nazungumzia nasema amini Bwana.
Amini Bwana.
Amen, amen.
Kuingia mjini ni kitu kimoja, kuingia mkanisa ni kitu kimoja, kuimba mkwaya ni kitu kimoja, lakini kuamini Bwana ni kitu kingine.
Amen.
Haleluya. Amen.
Mizizi yenu haioti, maua yenu haiji, machipukizi haipo, matunda haipo, nje ya imani moja katika Bwana moja. Tena Bwana aliye pale c'est l'Éternel, haiko Adonai, haiko Seigneur, lakini Bwana aliyeumba mbingu na nchi.
Amen. Hallelujah. Amen.
Yaani mnatakiwa mumwamini Bwana na uwezo wake.
Amen. Amen. Amen.
Amena kubwa kabisa.
Amen.
Amen.
Iko saa mtu hayanipa masikio hapa. Amen.
Amen sana.
Geukia aliye muulize, sikia kweli unakuwa fidele kwa Bwana wewe? Wewe ni mwaminifu kwa Bwana?
Kwa Bwana. Fidèle vraiment. Yesu Kristo.
Est-ce que vraiment vous êtes fidèle? Ninyi ni waamini kweli kweli?
Hmm.
Hamuna mashaka na Bwana mliyemwamini kweli? Hamuna wasiwasi na neno lake, hamuna maulizo na ufunuo wake, hamuna wasiwasi na ujumbe wake. Ni wale wenzetu nilikuambia imani aliyomwekea Myahudi Mungu, hajakuweko mtu mwingine aliyeamini Mungu kama Myahudi, hayuko.
Amen.
Sasa na ninyi leo mnamwamini Mungu wa nani? Wa Myahudi. Sasa hauna Mungu, tunaamini Mungu wa Israeli. Mungu wao ndio tunaamini. Ndio tunaacha fujo.
Mm.
Amen.
Amen.
Kawaambia jana, hata katika grammar, hata katika alfabet yao, hata katika conjugaison yao, kwa ile imani wanayomwekea Mungu moya, waliondoa première personne du singulier mu maverbe zao. Je haikuwa lugha ya Kiebrania.
Mazungumzo ya Kiebrania. Amen.
Amen.
Ile je haiwezi. Bakiingia ku verbe être, surtout hawawezi conjuguer ile première personne du singulier ya verbe être, mode indicatif temps présent. Sema wewe. Mseme. Sasa Yesu ni nani? Hawawezi. Muna ile imani? Hamjambo kanisa? Tangu pale Mungu alimwambia Musa. Musa anamuuliza, sasa ndaenda mbele za wale watu, ni kweli nitawaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu. Mungu wa baba zao jina yake nani? Hamjambo. Nitawaambia ni nani yule amenituma. Mungu akamwambia, uwaambie aliyekutuma jina lake ni mimi niko ambaye niko. Tangu ile siku akasema hii verbe inabakia kwa Mungu, hii mote na hii ta inabakia kwa nani? Imani yetu inaelewa, si tunakuja nyuma. Ile persona ya kwanza inabakia ya nani baba? Aya. Yehoshafati akawaambia, nisikilizeni, vita tulionayo, probleme tulionayo, wafalme wanaopambana nasi, selection ya walifanya, kuko prinsipe mbili za kuwashinda. Ya kwanza, aminini Bwana.
Amen.
Yehoshafati anataka abarudishe katika historia ya Waamuzi, sababu historia ya Waamuzi, Israeli ile generation ilikamata Mungu kama Mungu wa hadithi. Yako wapi matendo makubwa ya baba zetu waliotuhadisia? Hamjambo. Mimi nawauliza hamjambo.
Hatujambo.
Haiko nyibale. Haiko nyibale tu juu ya audio kidogo hivi inawaambia nywele ya Biblia itawaponya corona mkapeperuka ninyi wote. Haiko nyinyi hawa. Msicheki. Niko katika roho sicheki. Haiko ninyi hawa. Sababu hamuamini Bwana, mnaamini nyele katika Biblia kuliko kumwamini aliyeleta nyele, mnaamini nyele yenyewe kuliko kuamini mwenye Biblia, mnaamini Biblia yenyewe. Hamko hapa penye kutegemea maji. Ikiisha tu ilitoka kwa mjakazi na imani inafanya nini? Cecile, Mungu wetu alitumia miujiza, aligusa wagonjwa, wengine alitema mate, wengine alitia udongo, wengine alisema neno. Pour dire que anaweza kutuponya kwa maji, na maji haiko njo règle ya uponyaji.
Hapana.
Hamuko hapa bila maji, ikiisha katika nyumba zenu na imani yenu nayo inafanya nini? Nayo inaishi. Lakini Yehoshafati akawaambia, réussite ya kwanza, muamini Bwana. Akisema ndio mseme ndio, akisema hapana mseme hapana. Kwenye haiwezekani yeye atafanya haiwezekani. Yenye hayafanyia wengine ninyi atawatendea. Yenye hayaletaka ninyi anaweza kulileta. Ile imani inaweza umba katika hewa, hata haujalionaka haujalielewa. Meshaki, Shadraki, Abednego anamwambia mfalme, hata kama hatuokoi tutamwamini. Hata kama hatuokoi, hata hatutoi moto tutamwamini.
Amen.
Haleluya.
Narudia nasema Meshaki, Shadraki, Abednego bakaambia Nebukadneza, upige santuri, upige zoromali, kuna Mungu.
Amen.
Ya. Baba anamwambia kuna na wanazungumzia, wanamwambia ana vitu viwili, il peut ou ne pas, mais il va rester toujours Dieu. Et nous croyons à lui. Qu'il nous donne, qu'il laisse, qu'il efface ou pas, nous le croyons.
Amen.
Ile ndio kuamini Bwana. Wakamwambia kitu cha kwanza, Tunajua kwamba mkono wake unaweza kututoa katika ile tanuru. Nani walisikia katoka mtanuru? Nani mwingine akaingia moto na katoka? Na imani katika Bwana inaumba. Imani katika Bwana inaumba. Imani katika Bwana inaumba. Imani katika Bwana inaumba.
Haleluya.
Amen.
Asante Yesu. Haleluya.
Inaumba.
Amen.
Notre Dieu, il est disponible avec le miracle.
Amen.
Il est disponible avec sa puissance. Pouvoir yake iko disponible, mais inadai principe.
Amen.
Inaomba principe. À l'heure où je vous parle, uwezo ingali mwa mikono ya Mwira, ingali muwezo ya wachungaji, ingali mu mikono ya wanani, ya watumishi wake. Mais principe.
Glory city.
En dehors ya ile principe, ama je suis bien encadré, bien souligné, NON, hauone haugusi.
Yes.
Mpaka muamini Bwana.
Amen.
Wale wote watakaotimiza imani katika Bwana, mizizi yao itafanya nini? Itaota. Hata juu ya jiwe itaota, hata kwenye wengine hawaotake itaota. Ile imani inaumba vitu muvivu, itakuwa inamupa nini baba na mama hakupata. Vyatulieshwaka mu masomo, vyatupata madiploma. Haiko iti masomo zote mnasoma na ndio valeur yetu.
Amen. Hapana.
Valeur yetu iko katika Bwana.
Amen.
Nisikatai kusoma, msome, lakini pamoja na kusoma kama unaelewa valeur yangu ni imani katika Bwana.
Amen.
Bwana mkubwa. Maliza principe ya pili.
Ndivyo mtakavyothibitika.
Sasa mkaamini Mungu mtafanya nini? Kudhibitika ni terme ya kiroho.
Vous serez affermis.
Inamaanisha maana yake kuimarika imani, inamaanisha maana yake kukomaa, inamaanisha kutulia, inamaanisha kutawala, inamaanisha kuwa na nguvu, inamaanisha kutokutingizika, inamaanisha kabisa kupevuka, maturité spirituelle.
Confiez-vous en l'Éternel votre Dieu et vous serez affermis. Confiez-vous en ses prophètes et vous réussirez.
Principe. Sasa ikishakuwa ni kuinuliwa ni mali, ikishakuwa ni ngome, ikishakuwa ni nini, basi tuseme mafanikio.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Amina.
Ikala yao.
Amena.
Amen.
Ausikie kama maamina zao zinapunga juu, hapako capable kuelewa principe za Biblia. Je le dis et je le répète. Biblia ni neno la Mungu kuliko nukta moja ya Biblia ianguke. Biblia inasema omwe mawingu ianguke. Ni kusema vile Mungu alichapaka, atakayetaka kudhibitika aniamini mimi, atakayetaka kufanikiwa amini manabii.
Amen.
Ndio aliyemwambia kiburi chako utakikula kabla haujathamini watumishi ya Mungu. Utakikula.
Kabla hujathamini watumishi wa Mungu.
Naisema katika Roho Mtakatifu, kabla hamyathamini watumishi mliopewa. Baba aliwaletea wachungaji na wazee wa kanisa, manabii wachaka, watumishi. Kabla mngali mnawaona, Mwira ni sawa na nyie, Mwira ni sawa na baba yako, hamfanikiwi, kiburi chako utakikula.
Yesu.
Mlete basi gome tufute pale. Wakristo wanayote hamjambo.
Hatujambo.
Mlete basi gome mfute pale, tupate prinsipe ingine ya mafanikio. Tupate prinsipe ingine ya kuinuliwa. Ambie aliye pembeni utajikanyagia tu, hautaenda nafasi. Mgeukie tu mwambie utajikanyagia. Utabakia tu kwa ile $100, hautaivukaka.
Kanyagia tu. Kanyagia tu kwa.
Kama ni $1000 utaibakia mpaka pale utasamini mafuta iliyo juu ya Mwira, iliyo juu ya Kasali, juu ya Mnene, juu ya wajakazi, juu ya manabii, mpaka pale utayasamini.
Amen, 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 amen,
Utaendelea, utavuka mipaka, utavunja mipaka.
amen.
Hata Biblia inasema kuna milango ya shaba Yenye haiwezi funguliwa isipokuwa makuhani waje na mafuta. Msome Biblia. Mungu awabariki.
Amen.
Ambia aliye pembeni, ujinga ya miaka iliyopita uiache.
Ujinga wa miaka iliyopita kuacha.
Umwambie ulishaingia mkanisa, jitike, ufuate prinsipe za kanisa. Mwambie vile.
Ukishaingia mkanisa
Mwenye asikia atafuata prinsipe za kanisa mpaka sana. Alikuya nini basi?
sio fani.
Mliokoka pourquoi? Mliamini pourquoi? Makahaba wakiingia mkahaba hawana hayo. Walozi wakiingia mbulozi hawana huruma. Wanatupa ile generosité, ile fadhili. Nataka mtu anipe masikio hapa. Wakati wanataka wafanikiwe, hata na mimi nataka mafanikio. Sasa kama tunataka tufanikiwe, principe hii. Hakuna vya kwenda mlimani bibi ya Sadiki. Samini Mwira, Samini ye, Samini ye.
Amen, amen.
Amen.
Hakuna vya kwenda milimani baba nifanikishe.
Hakuna kabisa. Amina.
Si Mungu anisaidie mkwe leo mimi nawafundishaka. Muwe ba praticien ya parole.
Vrema, vrema.
Tutaenda milimani, tutaenda tafuta uso wa Baba. Tutaenda uliza siri za mbinguni, tutaenda omba nguvu mpya, tutaenda omba ufunuo mpya. Mafanikio haitoke milimani, kuinuliwa haitoke milimani, kuinuliwa inatoka katika mikono ya watumishi. Watumishi ndio wanakiri baraka, ndio wanasema muinuliwe.
Amen.
Na Yesu naye aliirudilia Agano Jipya. Bongo pastor akaambia mitume nawapa uwezo.
Amena kubwa.
Ninaelekea deliverance, ça ne m'engage pas. En ce qui concerne deliverance, ufungulifu wa mbingu na dunia na baraka habinioni. Mimi nawapatia ile pouvoir mwenye mtafunga duniani, mkisema kufungwa na mbingu zinasema ka.
Amen.
Mwache buyuwai ya kiporo, mwache ile buseli za yenu na usepe za yenu. Mfuate Biblia na Roho Mtakatifu awafunulie mwelewe.
Amena.
Amena. Hallelujah.
Yoyote mtakayoyafunga. Yesu akasema njoo neno langu la mwisho. Hivi mimi naenda, mimi nabakia tu assistant. Ndakuwa na assistant kwenye mnatasahau. Mimi nabakia Roho Mtakatifu atakuwa anawakumbusha. Mimi najua mnavala mwili. Mais pouvoir nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Nakumbusha na wageukia nawaambia na ninyi enendeni kwa ile uwezo.
Amen.
Na mimi najiendea yangu.
Amen.
Na kwa vile mnavaa mwili mnaweza sahau. Mimi nawaachia Roho Mtakatifu. Atawafunza, atawakumbusha, atawapa nguvu. Yenye mtakuwa mnasema ndaitika. Yenye mnakatala na mimi navikataa.
Amen. Amen.
Mkifungula mnasema mbingu funguka, nikiona tu ni nyinyi mnasema ndasifungula. Ndio maana ninawaambia hauyanithamini, ungali unanidharau, hauende fasi.
Amen.
Mungu aliwapa watumishi, aliwapa wazee wa kanisa, aliwapa wahubiri, aliwapa viongozi. Hamuwathamini, hamfanikiwi. Mimi siko katika mwili, ninasema katika roho.
Ndio.
Sisemi katika roho Mwira, ninasema katika Roho Mtakatifu.
Amen.
Geukia aliye pembeni, mwambie tushike kanuni za Biblia, tutafanikiwa na tutazipitika. Na kama hamuzishiki, mtabakia kwa zile bidoo mbili za maziwa. Bamakala wako wapi? Mtabakia kusaki mbili za nini? Za makala. Ni usani ni msosi. Mtabakia tu kubenye. Nisicheke, niko katika roho, niko nafunulia siri ya Baba. Roho Mtakatifu ametupa neno la mwaka na maisha yote. Isaya sura ngapi? 27 mstari wa 6. Mliseme aya kwa moyo ninyi nyote. Katika siku zijazo Kabisa Israeli
Atatoa maua chipuka.
na kabisa.
Na
Mtu anaweza sikia vile mnasema sasa. Sasa mnavegee.
oh la la.
Kama Mungu ameleta lile neno,
Hallelujah.
sikulipata kwa sababu nilisoma Biblia, sikulipata kwa sababu mimi ni mwalimu wa shule za Biblia, sikulipata tu nina vitabu vingi. Yohana anasema nilikuwa katika maono, Roho wa Bwana akanipeleka. Kama Mungu Baba, Mwana na Roho aishivyo, kila neno ninawaletea kila mwaka halitokake kufahamu zangu, halitokake ikifika tu. Hapana, sitasema tena pale. Roho wa Mungu anakataa. Ninaombea tu kitu kimoja, linatokaka kwa nani? Linatoka kwa Bwana. Na hii tafsiri niko nawapea, haiko inatoka katika akili zangu, ni Mungu iko anaileta, niwafasirie lile neno anataka waambie nini. Ndio maana hamuone tuna projekte ama projekte siri za Baba, mara ziko confidentiel. Ndio maana mnaona hatuandiki, silete tableti hapa, sababu ni mambo ya kiroho. Baba amewaambia yaliyopita ni ya Lewiatani. Sasa Lewiatani Baba amemuua, inabakia kazi yetu, inabakia sisi. Maana Baba kwa mkono wa nguvu na uwezo, kwa upanga mkali na mkubwa wenye nguvu, ameua Lewiatani. Maana vita vya Nayoth havikuwa vya mwili, vilikuwa vya roho, na Baba mwenyewe amevimaliza. Sasa kazi inabakia kwetu. Kitu cha kwanza, mizizi yote.
Amen.
Mizizi. Mekusudi mizizi yote kuko prince. Amen.
Amen.
Siku ngapi?
Mbili.
Ya kwanza, kuamini Bwana.
Kuamini Mungu.
Prinsipe ya pili,
Kuamini manabii. Confiez-vous à ses prophètes et vous réussirez.
kitu kilichosaidia mwanamke Mshunami. Niliwakataza nikisimama kutoa neno nisikuwe naona mnasimama simama. Heshimuni neno la Mungu. Mwache zile tabia za miaka iliyopita.
Ni kweli.
Biblia ikifunguliwa ni Mungu mwenyewe anazungumza.
Ndiyo.
Nyote mnapaswa kuwa kimya, mfuate Biblia, neno la Mungu.
Ndiyo.
Awe mtoto awe nani, mnapaswa nyote kuwa kimya. Ile ndio adabu ya Biblia. Siko mwombaji mtoto eti kusema kwamba singa imekatika. Haijakatika bado, ninajua kwenye naelekea. Neema aliyoipata mwanamke Mshunami. Wanaume wengine walikuwa wanapita, watumishi walikuwa wanapita, ni wengi ile period. Si Elia tu ndio alikuwa mtumishi wa Mungu ile wakati. Yeye ndiye aliona vile kama amebakia yeye mwenyewe. Na Mungu aliye macho saba akamwambia nini? Akamwambia, désolé, ningali na 7000. Ce n'est pas même 7 prophète. Haiko hata watumishi saba, haiko 700, mimi ningali na 7,000. Et je le jure devant toi, Élisée. Ce n'est pas Élisée, c'est Élie.
Eli.
Et je le jure devant toi, habayapima kusujudia hata siku moja pa. Wasini wapo, mabaki ya Mungu yapo.
Ndiyo. Hallelujah.
Na vita ninavyokuwa navyo mimi Mwira ni kwamba niinuliwe, nibakie jinsi niko, niongeze jinsi niko, ninalite kitu kimoya, nibakie katika mabaki.
Amen.
Quelle chance, quelle grâce. Mabaki yalikuwa yanapita. Huyu mama Mshunami anaona huyu ni mtumishi, anaona huyu ni mtumishi, anaona huyu ni mtumishi, anaona huyu ni mtumishi, na vifungo vya miaka vinaitwa utasi, lakini ana mali. Alikosa mafuta ya kufungua milango ya shamba.
Sababu milango ya shaba haifunguki isipokuwa visitation ya sacerdoce. Mpaka makuhani wapite, waguse na waseme. Nazungumzia wapite, waseme na waguse.
Iko kweli, nimeiona.
Milango hii haifanyi nini? Anapita hasemi, anapita hasemi. Huyu mama alikuwa anajenga ku Carrefour, alikuwa anamuona anapita. Siku moja akakuwa ouverte devant son mari, akamwambia, tazama mtu huyu. Unarudia mzuri. Tazama mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara. Anatoka Karmeli, anaenda Yeriko, anaenda Beteli, anapita kwa ile Carrefour, anarudia na mtumishi wake anapita pale. Lakini kumbe ule mama kuna kwa kama communication spirituelle.
Amen.
Kulikuwa singa za kiroho sana, mpita kwa nasikia kuko hoteli ingine. Anamwangalia kwa mbona macho yake. Huyu baba siku moja anamwambia mume wake, huyu apitaye kwetu haiko mwanaume wa kawaida, nimegundua ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kuko vifungo mtabakia navyo mpaka pale hamyagunduaka wapakaliwa mafuta wa baba na yenye baba aliweka ndani mwao. Pale hamuya Yesu nisaidie. Pale hamuyaelewaka, hamuyafunuliwaka kugundua nini Mungu ameweka mahuyu, nini Mungu ameweka mahuyu, huyu ni nani, huyu ni nani. Pale mtaelewa kuexploiter mafuta baba aliyowekea watumishi, mamlaka aliyowapa. Pale imani yenu itawaamini, mtafanikiwa.
Amen.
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 Sasa unataka tufanyeje? Tumwambia tumjengee. Mbona umalizi? Tumjengee chumba kimoja. Tuweke kitanda ndani, tuweke meza ndani, tuweke taa, ili atakapopita hapa ale chakula, akijisikia ana uhuru afanye nini? Siku hii ni ufunuo. Siku utakaposikia kuko ka kitu kako kana kukokota mbele ya mtumishi wa Mungu, unasikia ningeona mtumishi leo, ningemsalimia leo, ningepita kwake leo. Inamaanisha kuko connection ya mbinguni, kuko vitu, kuko bagaji yenye iko nayo, na ukilete hautaipata. Huyu mama hata yeye mwenyewe hakuelewa kwa nini amejenga hiki chumba. Na alikijenga tu amesema huyu baba aliomba basi. Mie Mwira, je le dis, je le répète, sikemanda soma. Nani nilishalilia shida zangu mwenyewe wote mwa kanisa. Mzee wa kanisa, shemasi na nikamwambia maraba, mimi nakufa leo, niko siku sikule kunyama, nipatie faranga nikule nyama, nifanye nini? Iko humu. Na mimi nawaonya watumishi wenzangu, utakaposikia njala usiwaone hawa, umuone yule aliyekuita. Mwache zile zoezi za kupita pita kwa manyumba, za kuunda unabii, za kuunda ujumbe ili mpate kula na kuvala. Mshahara yenu itabakia hapa hapa. Aliyetuita ni mwaminifu, naye atatenda. Huyu mama akasema nakundua Mungu iko ndani yake. Kamtengenezea nyumba, kaweka chakula, kaweka vyote. Mseme amen.
Amen.
Ambia aliye pembeni, pokea ile roho ya ule mama.
Amen.
Mwambie pokea ile macho ya ule mama, ukiwa unagundua watu wa Mungu.
Amen.
Ukiwa unawatambua unasema kumbe mimi naweza tosha kwa huyu. Ninaonya kanisa la Nayoth, naonya msikilizaji, mtanisikia baadaye. Acha kuzoea watumishi wa Mungu. Cheka naye kwa hekima, zungumza naye kwa kiasi, maana anabeba maisha yako yote, na ukimleta kwa mzao unaharibisha hata akili ni kubali.
Siku moja mbingu tu Elia anasikia tu anaita yule mtumishi, anamwambia sasa ninaona huyu mama ametutunza. Ni vile haiko tena Elia, ule ni Elisha, ule ni Elisha. Naona huyu mama amefanya nini? Sasa apewe nini? Kumbe anahitaji ya miaka. Leo Roho Mtakatifu ameniambia mtu aliyeingia na imani hapa atafunguliwa. Kuko mtu aliye na vifungo. Umepata huyu mama aliyoyapata, lakini kuna kitu umekosa maishani, imekukosesha amani. Sasa neema ya leo ni ya ufungulifu ya vifungo vya miaka na vya milele. Kama kuna mtu wa imani hapa, kabla sitaomba na pamoja na hawa watumishi, aanze tayarisha imani yake kwamba umenipa mali, umenipa nyumba, umenipa gari, umenipa watoto, lakini umeniima hiki.
Hallelujah.
Umenipa hiki, umenipa hiki, umenipa hiki, lakini umama wangu, ubaba wangu, ndoa yangu, maisha yangu imekosa hiki, imekuwa mwiba bafuni. Tarehe ya leo mafuta aliyoyaweka Baba juu yetu na watumishi wake, tutafungua. Yesu Kristo Baba, tutafungua milango ya shamba tarehe ya leo.
Amen.
Amena. Hallelujah. Asante Yesu.
Apitaye kwetu ametutunza, atendewe nini? Wakaita ule mama, wakaanza muuliza, tukuombee dua kwa mfalme. Akakutana, niko na connaissance, please please, hiyo Mungu amenipa. Uombewe basi ruhusa ya biashara vyako, vikipita basi usajili usipate tatizo. Sasa nasema kwa habari ya dua, tuka connaissance ninayo. Sasa Elisha anageuka tena anamwambia, uombewe basi ulinzi kwa jemedari. Anasema ulinzi, nikapiga tu hivi simu, majeshi mara moja yanakujaga, sababu nimejulikana na mfalme na amiri jeshi. Ambia aliye pembeni, mtu ni watu, acha madharau. Mwambie mwenye pembeni uko unanisalimia, mimi ndio ndakufikishia dua yako, nina kitu chako, acha fujo wewe. Mungu alituleta tuelezane, tusaidiane. Kuko mimi nitakushinda kuambia baba, mimi nakuambilia haya bila tatizo. Kuna mimi ulishakamwambia hasikii, siku mie kuhani inafika, baba atanipa na kuletea.
Amen.
Hallelujah.
Ya.
Hallelujah.
Hamtapata mizizi kama hamrespecte zile maprincipe. Mizizi yenu itaota na itakaza par rapport na zile principe.
Oh, asante.
Amen.
Gehazi ndiye aliangalia yule mama akamwambia Elisha, tafadhali, anasikia haya. Tangu tuingie hapa nimegundua kwamba anakuaga yeye mwenyewe. Ni synonyme ya kusema hana mtoto, amepata chance. Je le dis, je le répète, Mungu ameniambia leo kuna neema hapa ya ufungulivu.
Amen.
Na kila mwenye ana ile imani juu ya mafuta ya Mungu aliwekaka juu ya watumishi atashuhudia baadaye kama ile
Amen. Amen.
tangaza.
Amen.
Hallelujah.
Sasa ulipata hiki na kile, lakini kuna kitu imekuwa mwiba. Nani alisaidia huyu mama? Gehazi akamwambia ana mtoto. Anamgeukia anamwambia, mama, ile vifungo ilikawia sababu mafuta ilikuwa haijafika mwako. Hii imekuchezea ni kwa sababu kuna kitu ulikuwa ungali unasahau, lakini hivi umeitenda. Tumelala kwako, tumekula kwako, tumepumzika kwako. Je regrette ikiwa mtakuwa mnabariki watumishi kisha mlitia kwa maneno, mubaki yangu, mubaki yangu. Wazee wa kanisa wenye huko humu, mimi nasema mbaya?
Hapana.
Basi Bakristo kuletee bunga kisha igeuke hadithi. Wakati na mtu ajue kama tulienda kwa kasali leo. Mubaki.
Mimi ndio niliuza.
Ema.
Pastor wetu anaanza sape, ni juu tu Mungu anaanza nigusa.
Ema.
Nisicheke, niko katika roho. Hata Mwira leo apate nyumba ya etaji 100. Mko na devoir ya kuleta sukari mumwagi. C'est la Bible. Na waonya wa Kristo wanayote. Kama ninyi hamtanisikia, hawa wenye wako wanaota watasikia. Msikie, hata pastori wenu hauwine zaidi yako. Una deni. Ni haki yake. Ile mnaletaka humo haiko favor.
Hapana. Hapana.
Amen.
Amen.
Kwa kitu ndashuhudia ni kidogo. Siku moja niko naomba Mungu, ni mtu mwenye nilikuwa naombea, sababu mbingu zilinipatia ka devoir ya kumwombea. Lakini ilifika kilele, ni binti. Ilifika kilele ananichukia majuscule bena kadre bien souligné. Na siku moja mimi nasema kama ni retire ile prière, nikasema nikairetirer, mina agir par rapport na yeye. Mnanielewa basi? Hata hivyo nikasema nitatekeleza zile daraka alizonipa Baba. Sasa nikaingia katika mwili siku moja nikajiuliza, sasa atakapoona hiki ninachokiomba, sasa ninapoona kinakuja, ataelewaga kweli kwa hivyo adui? Nikaelewa yeye ndiye ninamtumikia, yeye namtumikia Mungu.
Mungu.
Jambo kanisa. Anamwambia kwa vile tu umetutunza, désolé, mwaka kesho kama hii haikuwa ya kufunga watu waseme hivi, tafadhali Mungu, nadhani wewe ninaweza kugusa bila tatizo. Fungua hii tumbo, fungua hii tumbo, fungua hii tumbo. Anaelewa niko na mamlaka.
Amen, amen.
Ninawasihi wazee wa kanisa walio hapa, wainjilisti walio hapa, acheni madhaifu ya kiroho, acheni kuyumbayumba katika imani, simameni na mizizi moya. Baba ametupa mamlaka hata katika kusema kwetu tunazalisha.
Ndio.
Tulishapewa uwezo ya kufungua.
Ndio. Ndio.
Aliye na imani hapa, hata simuombe, hata siombe tena, hivi tu ninatamka kama afunguke, na lazima atafunguka.
Ndio. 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 Ndio, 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 ndio. Amen. Amen. Amen.
Afunguke aliye na imani hapa.
Amen. Amen.
Haiko ya kwenda milimani, wazee wa kanisa, watumishi, tujitie kuna nafasi yetu. Niko naomba Mungu na niko naona sawa Mungu yuko anaileta pole pole. Na niliambia madame, mimi namwambia sijajisikiaka kama nimefika mkanisa yenye ndatumika mo gisi ninasikia na tutatumika nao gisi mimi nasikia. Sababu mimi napendaka nitumike sawa sawa na Biblia na Roho Mtakatifu.
Amen.
Na preoccupation yangu ya kwanza inakuwa Mungu anipe neema ya watu benye bana kiu ya neno na maombi.
Ndio.
Ile ndio inakuwa tu juu mimi naelewa watu wakiwa na kiu ya neno, mbingu iko hapo.
Ndio.
Ile mimi nawaambia wakiwa tu na kiu ya neno la Mungu, mbingu iko wapi? Baka iyomeka. Baka chipanguza moni duru. Bata itageuka ore au itageuka tumbo yako. Sasa wakiomba njoo hai. Amen.
Amen.
Ninasema amen.
Amen.
Siwezi maliza. Nasema mimi mama huyu alizala hakuzala. Ambia aliye pembeni. Acha kuchanga changa watumishi. Mwambie vile acha hii kuchanga changa.
Acha kuchanga changa watumishi.
Amen.
Amen.
Situi siku za mwisho zetu kwa mfanye angalisho. Msione machachari ya mahubiri kurukaruka na nageuka baba. Na nageuka au niombee na acheni fujo. Mtoto amekomaa. Na ilifika kwa anagonjwa. Na Elisha halalake tena kwa ule mama. Alishaenda wapi pastor? Karmeli. Haiko vile pastor. Mesa ule mama mtoto anagonjwa akakumbuka akasema niko siku sione Elisha lakini niko rekonesa.
Ninaelewa kama nilizalaka ni yeye, kama niko jinsi nilivyo ni yeye. Ama wengine ni kuniombea, ni kunihimiza, mimi najua origin. Kamwambia mume wake kalaza mtoto kitanda, kamwambia mume naenda. Unaenda wapi? Sasa huyu mama akasema sitamtia kwa kitanda changu, sitamtia kwa kitanda chake, na mbeba kwenye alitokaka. Hapa ndio alitokaka. Wewe mtoto kama ulizaliwaka, hii kitanda nilijengaka, ndio nilikuletaka, na kama haikufufue leo ni kusema na haiko kitanda.
Amen.
Akakonsome machozi. Hata mwenye kumbeba hajui kama mtoto amekufa. Hamubebe sawa niko mkilio. Iko na debrie kitu tunaita principe. Hii kuzoeana hii ndio imewafanya mmekuwa bakia vile vile. Ile kuzoeana, ile kuona nini ndio anafanya kile siwezi fanya. President wa shemasi komu. Uko wapi? Siku utasikia tu shemasi yako wanasema nini wazee ya kanisa wanafanya hatuwezi fanya. Uniletee list yao ndio watenga. Wameanguka. Ni kweli. Vyote vyenye mwili anafanya mnaweza vifanya. Vyote vyenye wazee ya kanisa wanafanya mnaweza vifanya. Mwache ile fujo, mwe watiifu, mwe wanyenyekevu. Mungu amewaleta hapa tuwabariki, tuwafungue, tuwaagizie baraka. Nazo zifanye nini? Ziwafuate na ziwaikalie. Akaenda anamwambia tu usinipunguzie mwendo na sitakuagiza. Habari gani mama? Mzuri. Mtoto iko bien? Ndio. Gehazi anarudia anamwambia Elisha, anasema ni amani. Elisha anamwambia kuna kitu wewe Bwana amenificha. Waombaji wenye wako humu, msiwaze kila kufunga macho na tunafunuliwa. Inaomba siku nyingine Mungu anyamaze, porque tumtafute. Uko wapi baba? Baba uko wapi? Baba uko wapi? Baba uko wapi? Niko hapa baba, niko hapa. Ananyamaza kana kwamba hasikii, lakini kwa anatafuta concentration, iko anatafuta masafa marefu ya maombi. Hapana ule maombi baba baba na bilisha kuya. Anataka kwanza akuonyeshe niko Mungu, nitafute kwanza. Elisha anasema amenificha, lakini moyo ya huyu mama ina magumu. Nini ikamwambia Elisha kama vitu haviendeki? Akamwambia sikukuomba kama roho yangu iishivyo na roho ya Bwana na yako. Mna ile uwezo ya kuniagiza? Kuna ile uwezo ya kumwagiza, kumwagiza, kumwagiza. Kwa nini yako? Kwa tunaongea kwa kweli, kwa nini yako? Niliwaambiaka kwa habari ya sadaka, habari ya chakumi, sitaletaka mjumbe hapa. Sitaitaka mtu wa semina ya sadaka hapa. Naleta mwenye atawafundisha roho na kurudi kwa Yesu na wokovu. Habari za kutoa ndawaambia mimi mwenyewe. Kama hamtoi ndawaambia hamtoi. Tuache hapo. Mtoto alifufuka hakufufuka? Nani walimfufua? Mwenye nani? Ambia aliye pembeni, huko mtoto mwenye anyonye maziwa mbili. Mwambie vipi?
Mtoto mwanyonyake maziwa mbili.
Kwa mama mimi nasema kosa. Kristo, siko mganga. Unashauria vile mtoto anyonye hili ziwa anyonye hii. Nadhani iko na liziwa tu moja ya nani? Mama yake full.
Stop.
Kama mama haiko mama mpatie basi nini? Bibero, gigozi, maziwa. Mtoto mwingine unamwachia ule amnyonyeshe, tumbo inafanya nini?
Mwana mweupe.
Aliye na sikio amesikia. Mimi nasema aliye na sikio amesikia. Ajili ya kuelewa kitu Mungu aliweka ndani ya Elisha.
Mimi niko reconnaissant kisuli niwekaka. Mungu ameniambia njala itakuwa miaka 7. Lakini hii Samaria hii batakula hata watoto. Si unaona ile mbegu yote?
Ndiyo.
Watakula hata mewe hautakula. Kwa vile ulifanyaka na vile ungali unaelewa kama Mungu anakuwa muumini. Aliniambia nisifiche siri. Na désolé mara hautaenda wewe peke na bwana yako na mtoto wako. Uangalie na wote. Ewe na kwako kwa jamaa yako.
Haleluya.
Wote nao wafanye nini? Ubapele.
Amen.
Oh, barua ya njia, oh pastor, nini anamwambia neno la Baba aliyeniita likusindikiza. Yule mama akaamini, akafunga vitu akaenda Ufilisti. Sita. Haleluya.
Amen.
Mimi nasema haleluya.
Amen.
Sasa njala inaisha. Ule mama akarudi. Nilishafundisha pale mnakumbuka wengi. Sasa mama anarudia vilikuwa anakutana nyumba shamba. Sasa mroho yake anasema na Elisha alikuwa ananisemea alishakufa. Na wahadisia na waambia mpaka na mafuta ajapokufa neno alilolikiri juu ya mtu linabaki linasimama. Sababu akilikiri mbingu nayo zinaliweka nini? Muhuri mara moja linabakia la maisha yote. Sababu ile wakati si yeye anasema, lakini nani anasema ndani yake? Sasa na akisema nani anaakorde vile alisema? Sasa nani sasa mwenye ana uwezo? Ni wewe umesema au mwenye ameakorde? Yaani hata tukufe yenye tulikiri juu yenu vitabakia. Hata nikufe leo.
Amen. Amen.
Mbona mimi nataka historia leo hata nisaidie. Ilifika hata Elisha alikufa. Ya, na walimzika. Na siku moja Waisraeli wanapiga vita, wanapiga vita. Mtu mmoja akafanya nini? Ukumbuki Biblia?
Eh.
Akakufa.
Mm.
Sasa sali kufa ikaomba majeshi mkimbiane. Sasa mkimbiane ikasikia nyuma yao kuna nini? Masasi inakuwa mingi, inakuwa mingi, inakuwa mingi. Wanasema tukibeba hii maiti. Na tuna hii support tukiacha. Mnajua Wayahudi hao walizika mumilingoti hivyo.
Mm.
Sasa sasa hizo wakafika karibu na kaburi ya nani?
Elisha.
Sasa wakaambiana hii makaburi yote niko hapa tumtie mwana.
Elisha.
Silijulikana. Wakasema tutamtia makaburi ya Elisha. Msome Biblia yenu mzuri. Sasa naleta maiti hivi banaitwanga mule ndani. Sasa maiti ni kunga. Biblia inasema ikakumbuka. Anakimbia nyuma zao.
Amen.
Hata hatuko tuliyoyafanya inabakia iko inasema.
Amen.
Inabakia iko inatenda.
Ndio, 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 ndio. Nisha experimente vile vitu.
Uliza aliye pembeni, unaheshimu principe ya hapana wewe. Umwamulize mara utaacha kiburi yako kwa watumishi na kuwasema jinsi unataka na kuwadharau jinsi unataka na kuwachamba jinsi unataka.
Vraiment.
Acheni kusema watumishi. Sasa utakuwa unafika wanasema watumishi, shona mdomo yako jiendee.
Ndio.
Hata wanatia maziwa kumeza unapenda, jifanye unashiba, ujiendea.
Ndio. Ndio.
Wanataka haribu maisha yako. Kila mwenye anakuletea habari za watumishi ni mlozi. Anakuloga. Analoga matumishi yako. Analoga maisha yako. Na anabloke baraka za maisha yako yote.
Amen.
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 Huyu mama mliwaza nimesahau. Sasa nilikuwa nawaonyesha kurespecte ma principe. Amerudi shamba imeenda na vyote imeenda. Anasema ndafanyaje? Basi hata kama Elisha hayuko, ndaenda wapi? Ndaenda kwa mfalme niombe haki yangu. Kumbe yale mafuta hata sasa ingali inafanya kazi. Ile siku alikuya iko anaenda na 7h. Kumbe baliita rendezvous Gehazi 6h30. Na huyu mama naye anasema Mungu nisaidie ndalamkia niwe wa kwanza. Kumbe mbingu zilisema nitakufanyia wa kwanza. Mfalme anaita Gehazi. Kumbe na yule mama naye yuko nyuma hajui Gehazi alishakuwa wapi.
Mm.
Seta mnapotea.
Mm.
Usome Biblia na mnatumia. Na mkwe mnaimedite à tête reposée.
Biblia inasema Saule mama anafika, kumbe Gehazi walimuita kwa mfalme. Gehazi anamuuliza mfalme, je, ni kweli Elisha alifufua mtu? Gehazi anajiuliza, nikikataa nakosea Mungu, nikiitika Pastor Mwanza Hussein wataniambia témoignage iko leta ule na ule mama.
Wataniambia temwe.
Mfalme anarudia mara ya pili bila kuuliza, ni kweli Elisha alifanyaka miujiza? Anasema ndio alifanyaka. Sasa na ya kufufua mtu alimfufuaka kabla Gehazi hayasema angana mashaka Jehova onkulia. Hii ulizo haiko ya wema, ni ya kunifungisha hii. Kumbe ulizo iko inataka itetee ule mama aliye mlangoni, aliyethamini Elisha alishakufa, lakini ile upendo ingali inafanya kazi. Anagonga tu mlango, mfalme anasema Gehazi, chunga kwanza, ule mwana anatokea sana, mumwambie afanye nini? Mfalme anaweza pokea watu wawili wawili kwa audience tofauti. Notre Dieu il est tout autre, mwache fujo. Sasa sana fungula analeta tu kichwa hivi. Gehazi naye bahati nzuri naye anapima kuangalia nje, anasema wa mtoto aliyefufuka, njoo huyu na mama yake, njoo huyu. Mwache Mungu nyie, mwache mtupende, mtufurahie. Tutenda tunawafungulia milango na hatuko tena. Tutaenda mnatupitia kwa na hamko tena. Mpende watumishi wa Mungu aliwaletea. Ndio principe ya mizizi. Ni kweli pastor, vile ndio vilifanyika. Ni historia au ni Biblia? Gehazi anasema, mfalme anasema, mama, kweli ikala nipe habari. Wewe mtoto ulizaliwa miujiza? Ndio. Ulikufaka? Mamangu ndio anajua sijueki si mtu anakufaka. Ananiambiaga tu kama nilifanya nini. Sasa akafufuka, mama akatoa hadithi yote, mfalme anaanza cheka sana bebe. Na mama mroho yake anaanza sema, Mungu, mimi tu nishapata audience. Sasa anamuuliza, ulikuja kufanya nini? Sasa ulikuja nini hapa? Anamwambia ule mtumishi aliniambia kama njala itakuwa. Kweli ulijuaka na hayakuwa? Ndio. Ukaenda wapi? Nikaenda kwa Wafilisti. Kweli? Sasa umerudia? Nilirudia jana, mimi nilikutana nyumba na shamba. Mfalme anasema ja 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 ja. Wewe panaita ministre wa economy. Wanamwambia ufanye hesabu ya valeur ya ule nyumba ya ule mama. Uangalie ile mwa pengine wanamulipa ngapi kwa mwezi. Uimultiplie par 7 ans. Bamulipa. Mwende na ministre wa agri afanye calcul ya mashamba, hektare ngapi, mavuno ngapi kwa mwaka. Bene balilima ile mashamba miaka 7 bafanye nini? Bakileta fujo, akaita general, uende na Gehazi, uende na huyu mama na mtoto wake, wewe mtoto ni miujiza, uende wawarudishie nyumba yenu. Na mwenye atasema amiri jeshi afunge shenzi. Mwache fujo nyie, mtabakia vile gisi muko gisi hamyaheshimia zile principe mbili. Kila anayetaka